Na mwisho, Senator, sababu mimi nikiwa hapa ni kiongozi wa upinzani, serikali iko hapa, kuna mambo wananchi lazima nipeane kwa mkubwa apeleke. Nipeane ujumbe nisipeane jamani? Hapa, Your Excellency, Wakenya are very concerned about a deal that has been done by this government and the Adani Group. This is a group that was rejected in Australia, and there were serious demonstrations in Sydney against the Adani Group of companies. Kule upande wa Sri Lanka, this Adani Group was rejected and there were serious demonstrations against this group. Ukienda Bangladesh, pale tumekuwa na shida juzi, the Adani Group was again rejected. It's a team that has a dubious record. Why is it that the Kenya Kwanza government is in a hurry to bring this company with an internationally dubious record to hand over our airport, Jomo Kenyatta International Airport? Niulize nisiulize? Niseme nisiseme jamani? Because Riggy G is an honest man. Take our concerns as Kenyans, but as a government you can ignore the way you ignore the cry of Kenyans mkileta ile finance bill 2023. Ikaongeza gharama ya maisha. Mambo yakatoka bottom yakaenda wapi? Up. 2024 you ignore the cry of Kenyans again. Watoto wetu Gen Z wameuawa sababu watu wametoa mambo bottom wakapeleka wapi? Up. Niseme nisiseme jamani? Sasa haya mambo ya Adani, Your Excellency, listen to the Kenyans. Don't force this deal under, I mean, down the throats of Kenyans. Mwisho, Your Excellency, namaliza nikisema equally wazazi hawa wako very concerned kwa sera umebadilisha kwa sekta ya elimu. Hii mambo ya bands ambayo mtu anaweka band hii mwingine.